Vijana ambao machachari alikusanya gurudumu la watu kibao nyuma, lakini akawatikisa na akawaacha akaenda peke yake. Brighton, mshindi wa BSS 2020.
2022, 2021.
Yeah, mambo vipi?
Poa poa.
Brighton, kwanza tumefurahi sana kuona uwepo wako siku hii ya leo. Kwanza twende tukaizungumzie siku hiyo, unaionaje kwanza?
Siku ni nzuri, tunamshukuru Mungu, tuko salama and mambo yote yanaenda. Ila cha kwanza kabisa linatupa experience sisi kama wasanii, cha kwanza. Vile vile unapata mirabaa kama kawaida, nikimaanisha pesa ambazo tunajikimu nazo. But ninachoshukuru, ninachopenda kuhusu tamasha hili, linatukusanya kwa pamoja watu, wasanii wote kwa pamoja. Ni wasanii like right now kuna wasanii zaidi ya 250 tumekutana and napata experience, tunashare vitu mbalimbali mbalimbali of course, and kikubwa zaidi kama unavyojua wasanii ni kioo cha jamii and kuna certain messages ambazo kuzifikisha kwa wananchi ni ngumu na itachukua muda sana kama utatumia njia nyingine ukilinganisha na kwa kuwatumia wasanii. Wasanii mmoja anaweza akafikia watu wengi sana kwa only some minutes, just a post. Yeah, so hili tamasha of course kuna vitu kama sensa ambapo vinaelekea. Kuna Serengeti kama Serengeti, that's a national park of Tanzania and kuna vitu mbalimbali sana ambavyo kupitia tamasha hili vinakuwa promoted sasa Serengeti na Tanzania kiujumla.
Miongoni mwa vitu ambavyo nakumbuka siku ya uzinduzi wa tunzo na ugawaji wa mirabaha, kitu ambacho kilizungumziwa, mheshimiwa alikizungumzia ni kwamba performance ya wasanii. Na wewe ukiwa kama miongoni mwa wasanii mchanga ambao unaingia katika game, unaonaje ili swala la performance? Utakuta msanii ana perform vizuri katika nyimbo, lakini akija kama mambo kama ya kuperform live kama hivyo, wanakutana wasanii wengi wanakuwa hawana punch ya kuburudisha audience. Unaizungumzia?
Kwa upande wangu siwezi nikazungumzia watu wengine, sijajua kwamba inakuwa vipi, ila all in all ni kwamba unaendelea kujifunza, tunaendelea kupata experience as more unavyo perform kwenye different stages. Ile stage ya kwanza kuperform na stage ya 10 kuperform, lazima kutakuwa kuna utofauti. So we learn, we learn kama matamasha makubwa yanatokea kama hivi, we learn, we learn and learn and still learn because music is very broad na kila siku bado tunajifunza na ina evolve. Kuna vitu vinatokea, yani kwamba hiki hapa leo tulikuwa huku, leo tunakuja huku, mara mapiano tunakuja kwenye maybe reggae au nini. Yeah, so as ina evolve na sisi tunajifunza kwamba ni kitu gani ambacho mashabiki watapendelea zaidi, tunajifunza yeah.
Rachel, ni muda sasa tunaacha hatua toka tumalize mambo yetu yale ya BSS. Tutegemee nini kizuri zaidi au kikubwa zaidi kupitia Brighton?
Yeah, cha kwanza kabisa kama nilivyosema, I'm a gospel artist, but gospel yani gospel bongo flavor, like that. Yeah. And by next week, wiki ya 10, tarehe 14 Jumatatu ijayo hapa hapa wiki ijayo kuna one of my very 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 beautiful songs zinakuja and nimefanya video nzuri na kama kuna hatihati naweza nikaiperform hapa leo kama utambulisho yaya.
Tutafurahi sana tukiona performance yako siku ya leo kupitia ngoma yako hiyo mpya. Lakini pia Brighton, unaingia sasa katika music industry. Kwa mzima unauonaje kwanza muziki wetu wa Tanzania sasa hivi toka ulivyouona?
Mziki wa Tanzania kiujumla mimi kwa upande wangu naona kama unaelekea kuzuri because hapa katikati tulikuwa kuna mziki fulani ule wa maneno offensive offensive sana, lakini naona wasanii wengi sasa wanakuja kwenye mstari ambapo tumetoka, yani kwamba mziki unakuwa na message fulani, creativity. Tunamuona Harmonize amefanya nyimbo yake pale, When Jesus Say Yes, nyimbo nzuri, na amekuja hapa juzi jana, sijui Diamond ametoa hiyo EP yake ya 4 ambayo nimeona kama umesikiliza, it's creative, eh? Unapata message all, not only offensive words. Yaani amefanya creativity na nyimbo bado zimekuwa nzuri. Kwa hiyo naona kama wasanii wakubwa wameanza kufanya hivyo, it means kwamba mziki wetu naona unakuwa vizuri, at least kuna bado tunaweza tukarudi sasa kusikiliza na wazazi wetu kama ilivyokuwa zamani. Una play mziki na wazazi wako hapo, inakuwa nice. Yeah.
Rachel, upo tayari kujiunga na crew yoyote ambazo miongoni mwa style labda Konde Gang au WCB au labda Kings Music, ipi ambayo labda leo tunaweza tukaona Donge limedondoka hapo mezani, Bright anasaini mkataba.
Kwangu mimi hapo sina jibu mpaka sasa kwa sababu bado na build foundation yangu mimi kwanza, natakiwa niweke msingi mzuri ndivyo nianzishe sasa kuja na nili, yani huwezi ukaanza kufanya finishing nzuri lakini foundation yako umeweka ni ndogo, kwamba utafanya finishing nzuri lakini it won't last, kwamba ukishake kidogo inabomoka. Kwa hiyo lazima kwanza ku build foundation nzuri, and that's what I'm doing right now. Yeah.
Sasa hivi mziki wetu tunakuwa tunaupeleka international zaidi, eh? Bright, wewe unazungumziaje ile swala la wasanii wa ndani kwa ndani kuwa na mikwazo, na nyinyi mnaingia kama wasanii ambapo baadaye tunategemea tuone mziki wetu kuwa na amani, ushirikiano ili kuweza kufanya mambo makubwa zaidi. Wewe unalionaje ile swala la wasanii kuishi na mabifu, kila siku kutafutiana vikwazo vya kushushana, unalionaje?
Kwangu mimi upande wangu I don't know why, but katika kazi ya sanaa, unajua sanaa hata wanaotengeneza tamthilia kuna vitu mbalimbali katika themes zao, lakini hauwezi ukakosa theme ya conflict. I don't know why. Conflict kama theme, of course, sio kwamba na support kuwa na conflict, hapana, ila conflict is one of the things ambayo sijui ina make things hot, yani inafanya japo ni conflict, ila hiyo ndio inayowafanya wasanii waje kufuatiliwa zaidi kwa mimi ninavyojua, ninavyoona of course. And nimekuja kufuatilia kiundani, nimeona wasanii wengine kwamba huku ni kama sanaa, of course ni kama maigizo, kwamba huku utaona wana conflict, lakini baadaye huku behind the scene ni watu wanaishi vizuri tu, yani ni marafiki, yani huwezi amini. Ndio kama ilivyo watu wanavyoigiza kwamba kwenye tamthilia maybe nini, watu wanaigiza labda wana conflict nini, lakini behind the scene ndo hao wanashirikiana kwamba wewe utasema hivi, wewe utasema hivi, wewe utasema hivi. Kwa hiyo nimechukulia conflict in a positive way kwangu mimi, nimechukulia in a conflict way because hiyo inawasaidia wao kwamba leo fulani ametoa nyimbo da amemjibu huyu fulani akamjibu, akisikia Watanzania au mashabiki akisikia fulani kamjibu fulani, basi utaona watu wamemiminika we.
Leo nasema tofauti na kazi ambayo tunaona sisi wanashika marigi pembeni wanaongea.
Kwangu mimi naona wanaongea,
Diamond na Harmonize wanaongea.
sijui mimi sijui, ila kwangu mimi ninavyoona si wapingi sana kwenye hiyo conflict yao, because as wanafanya hiyo conflict kwao inawaingizia, yani wanafaidika na conflict ambayo hiyo conflict sidhani kama kuna mtu inamuoffend kihivyo, kwa sababu itaishia kuwa mtandaoni, kwamba mtandaoni fulani nani kamjibu, wote tunamiminika kwenye channel ya fulani. Fulani kamjibu, wote tunamiminika. Zile ni views, wote wanaingiza hela and wasanii akiingiza hela hapo, hiyo sio Tanzania peke yake, that's worldwide, haiko Tanzania peke yake, kwamba fulani na fulani hivyo. Kwa hiyo let's take it in a positive way, lakini all in all kuzingatia kwamba wote tuishi kwa amani, tusiwe kwamba ndo maisha yetu kwamba ndo watu wanachukiana, hapana.
Wewe unaamini katika kiki kupushi kazi yako? Kwa mfano labda msanii huwa anatoa nyimbo lakini anatengeneza kiki kwa ajili ya kupushi kazi yake.
Okay, kiki kuna namna mbalimbali ya kiki, kuna positive na negative. Kuna kiki zingine ni positive. Kwa mfano kitu kama teaser. Unajua mpaka tulianzaga kiki, evolution ya kiki imeanzia kwenye vitu kama teaser. Unaona msanii akiwa labda ametoa nyimbo, amerekodi nyimbo yake, anachukua one of its best parts, yani nyimbo section kale ka section kazuri, anaka post kale kanakuwa kana tease, ni kama kanamletea yani ile attention kwa watu. Ile ni mimi kwangu mimi naikate, yani ni kama kiki fulani. So ika evolve sasa, watu ndo wakaenda sasa kutafuta attention hiyo kwa namna mbalimbali, ambayo inakuja wengine wanafanya in a negative way. Si support wale wanaofanya kiki in a negative way. I don't, yani si support hiyo. But kuna ambao yani kuna sijui nisemaje, kuna kiki za maisha yao wao. Wao, nyie mmefuata, sisi tumefuata, mashabiki tumefuata kuangalia wao. It doesn't affect anyone. Fulani akisema na mahusiano na fulani ametoa ni kiki, ndio inampa attention yeye. At the end of the day anafanya vizuri, but kuna hizo kiki zingine sijui nani kamtukana fulani, nani kafanya, no, that's negative ambayo sio nzuri. Mi positive kiki sidhani kama ni mbaya, inawasaidia wasanii na sidhani kama itakuja kuacha because bado ni kitu namna inajaribu inawatengenezea vizuri attention Anatoa nyimbo yake, unakuta hiyo kiki tu imemsababisha kupata million views. Yeah.
Kuna maneno pia yalikuwa yakiendelea kwamba BSS imekuwa haisupport washindi wake au wasanii wake ambao inawatengeneza wenyewe, wakimalizana tu na swala kama lile, baadaye support yao inakuwa ndogo sana tofauti na watu wanavyotarajia. Hii imekaaje?
Okay, cha kwanza kabisa si kweli kwamba BSS haisupport. Hapana, hapana. Mimi tangu nimemaliza Bongo Star Search, viongozi wangu wamekuwa wakinisaidia na kunishauri katika mambo mbalimbali na yani in short wananipambania kwa namna fulani ambayo mimi hapa peke yangu ingekuwa ni ngumu. Lakini kwa wengine sijajua like, lakini cha kuongelea ni kwamba kuna mwingine atataka kuconnect na wao, lakini mwingine hatotaka kuconnect na wao. Management yake itamchukua, itamwambia okay, saizi huko under sisi hapa au BSS wamekufikisha hapa. Kuna yeah, anachukuliwa na management, management na manage yeye ndio inamwamulia mambo yake kwamba iko na hivi na hivi. Anakuwa amejitoa Bongo Star Search tena haina wanakuwa hawana tena ile nguvu mpaka wapite tena kwa management, inakuwa ni ngumu kwao kuendelea kusupport. Kwa one of the agreements ambazo mimi nazifanya na my managers ni kwamba Bongo Star Search, they are my family, ndio wamefanya mpaka nimefika hapa mpaka leo, yani wamenipa platform hii hapa, wamenisaidia kufahamika. Kwa lazima tuzingatie whenever it comes to kama wanashauri, kama kuna nini ambao we live like that, yeah.
Lakini pia tukumalizie, hebu tuambie kwanza tuna mpango kumuona Bright sehemu gani? Maana sasa hivi ushindani umekuwa mkubwa sana katika masuala ya mziki. Tunatarajia tumuone wapi?
Kabla sijaingia Bongo Star Search, mimi ni msanii wa gospel. Nimeingia Bongo Star Search sawa, nimeperform nyimbo ambazo secular because ilikuwa ndo hivyo scene inavyosema hivyo kwamba lazima washiriki wote wa perform genre fulani ya mziki. Tumepita the way, tumeshinda. Hata leo hapa stejini na perform gospel music wherever I'm going. Yani kubadilika gospel haiwezekani kwangu mimi. So people should take me as a gospel music, but of course genre ambayo naifanya mimi ni ile gospel ile ambayo sawa inakuwa na instrumental ambazo unaweza ukaona kama ni bongo flavor, but the message, I'm concentrated in the message. Napenda mziki wa message ambayo ni gospel message, ni gospel music. That's what I do, yeah.
Lakini labda tunategemea siku moja gospel nayo unategemea ifike wapi? Maana ni moja mziki ambao unafanya poa sasa hivi, umepewa support kubwa sana.
Nategemea kwamba gospel itakuwa the leading music in Tanzania because it connects us with a supernatural power directly ambayo is a legal supernatural power, kwamba yani kuna wengine wana connect na supernatural power ambayo yani huko chini, lakini sisi tuna connect with heavens ambayo heavens is everything. Yani Mungu ndo aliyetuweka mahali hapa, Mungu ndo aliyetuumba and everything iko chini ya Mungu, na imani 90% ya Watanzania katika dini zao wanamwamini Mungu. Kwa hiyo itakuwa ni vizuri kwamba ule mziki ambao wa yule, yani kumwimbia yule ambaye amesababisha leo tuko hapa, uwe ndo the leading music. That's where natamani iwe hivyo.
Kwa hatutokuja kubadilika kamwe.
Hakuna, siwezi nikabadilika, haiwezekani.
Bright kweli hatutokuja kuingia hata kidogo.
Hiyo haipo, haipo hiyo.
Hata kidogo collab, labda tutegemee Bright collab na Diamond Platnumz kwa
Kolabo na fulani itafanyika, kolabo na fulani itafanyika, but the message in my wherever nitaimba, message ambayo itafanyika kwangu mimi either iwe gospel ama inspirational only. That's what I'm interested in.
utaruhusu sasa msanii mwingine ambao unamfanyia collab labda kaingiza mistari yake ambayo ni tofauti na wewe unavyotaka.
Hiyo hapana. Tunakubaliana kama makubaliano mengine yoyote kwamba lyrics ziwe hivi, tukishaandika lyrics tunasikilizishana kwamba iko hivi na hivi, kama itakuwa suitable kwangu tutafanya, kama itakuwa suitable bora niache.
Tumalizie, unampa au max ngapi Harmonize baada ya kufanya moja ya muziki wa gospel na mwanadada Jane, mwanamama Jane? Wewe ulivyoipokea ile nyimbo umeionaje na umemchukuliaje Harmonize kuchukua hatua kama hiyo?
Ni hatua nzuri na ni vizuri, amefanya vizuri and inaturudisha kwenye, kama nilivyosema, kwenye ule mziki wetu wa message na kupunguza the offensive words, kudeal more na creativity because that's creativity. Yeah.
Okay, asante sana.
Okay, thank you.
BSS moja wa vijana ambao walifanya poa zaidi katika mashindano yale, na kama unakumbuka vizuri, yeye ndo aliyetwaa lile taji lake la kuwa mshindi na kujichukulia mazawadi kede wa kede. My name is Official Kana Leta Kana from Ayoma TV. Nipo sambamba kabisa na videographer wangu Bruno Kalolela ambaye anafanya poa zaidi katika mambo yote ya shooting na editing.